Wamejitokeza na kupinga vikali mpango wa kuongeza muhula wa viongozi wanaochaguliwa akiwemo rais kwa miaka 7. Wakiongozwa na Gladys Wanga, wamemtaka seneta wa Nandi Samson Cherargei kuondoa mipango hiyo. Sasa wanamshinikiza Rais William Ruto kushughulikia masuala yanayomkumba Mkenya wa kawaida na kuboresha uchumi wa taifa. Viongozi hao walizungumza jijini Kisumu wakati wa mkutano wa kujadili mikakati ya chama na mipango ya kusherehekea miaka 20 ya uwepo wa chama cha ODM.
The position taken by the party on the ongoing debate triggered by the proposed amendment to the Constitution to extend the term limit of the holder of the office of the President and other elected leaders from the current 5 to 7 years. This is an ambiguous, virulent and unacceptable thought which should not be allowed to see the light of day, especially bearing in mind that Kenyans are dealing with a myriad of issues, including cost of living, healthcare. They are looking at very many things that affect the lives of the people, food security. Yet one Senator Cherargei wakes up and brings an absurd proposal. We urge the author of the bill, Senator Cherargei, to drop this bill and focus on more pressing matters that affect the common mwananchi. As a national party chairperson, I will work closely with other party officials to make ODM great and present in every corner of this republic.
Kwingineko, idara ya polisi na